Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Faraqu dina thumma jau bishaiin laysa fi sunnatin wala fi kitabi. Ikiwa imethubutu qul hiya mawaqitun lakum walhajj, mawaqitun linnasi walhajj, hija ni ile ile moja, lakini mawaqitun linnas ahilla. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta dhamiri ya mufrad hiya kurudi kwenye ahilla, kuonesha kwamba dhamiri ya muannath yarudi kwenye jamu, kwa sababu kullu jam'in muannathu, kama sura wanaosema wenye lugha, inna qaumi tajamma'u wa biqatli tahaddathu la ubali bijam'ihim kullu jam'in muannathu. Kwa hivyo tukikubali kwamba mawaqit twapata ndani yake nyakati, tumeshakubali kwamba mawaqiti mufradi wake ni miqat. Kwa hivyo miqati ni kitu gani? Ni ilmu. Qur'ani yatufundisha kwamba tusome miqat, kwa sababu Qur'ani si lazima ikwambie jumla mzima kwamba wewe kasome somo fulani. Qur'ani ikileta lafdhi moja tu, lafdhi ile wanazuoni wana haki wakaitafue na waitafute na waitafute haki ya kuitafuta, kwa sababu Qur'ani yaja kwa mfano, huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha. Famshu fi manakibiha, fi'li na fa'ili na jaru wa majrur. Wanazuoni wametoa hukumu kwamba kufanya kazi Muislamu ni lazima, kwa sababu Qur'ani yatuambia famshu fi manakibiha. Qur'ani yatuambia wama allamnahu shi'ra. Tamko wama allamnahu shi'ra, wanazuoni wameelewa kwamba ni lazima ni elimu ambayo kwamba yafaa isomwe ash-shi'r. Natoa ni mifano miwili mitatu. Kwa hivyo ikiwa Qur'ani imetaja kitu kwa jamu, waweza kukipeleka kwenye mufrad, na kikitajwa kwa mufrad waweza kukipeleka kwenye jamu. Qul hiya mawaqit, mawaqit ni jamu ya miqat. Kwa hivyo ikiwa tunataka kujadili mada ya mwezi, ni lazima tuwe tumejihakikisha kwamba na ilmu almiqati tuielewa, kwa sababu Qur'ani yatuambia qul hiya mawaqitun lakum, mawaqitun linnas. Qul hiya mawaqitun linnas. Kwa wakati wanaviona ulama ikiwa wameitukua miqat wakaifanya ni somo, ni wajibu wako muhadhir na mwingine yoyote ahakikishe kwamba mada ya miqati ameielewa, kwa sababu Sayyid Sabiq asema hadha huwa almushahad wa yattafiqu ma'a alwaqi. Matlai ndicho kitu ambacho chaonekana na chakubaliwa. Kwa hivyo wenye fani ya miqat wameweka kitu wanachoita khatul istiwai, wameweka kitu wanachoita mailul awwal, ardhul balad, tul, aslul mutlaq. Hizi ni vitu ziko kwenye ilmu ambapo si dharura kuzieleza kimoja baada ya kimoja hapa, lakini ni lazima tufahamishe kwa ufupi kwamba khatul istiwai na ardhul baladi ni kitu gani. Khatul istiwai na ardhul baladi ni kule kuapuka mji na khatul istiwai ikweta. Kila mji umeapuka kwa daraja ngapi na khatul istiwai, na kila daraja ni dakika ngapi? Tukitoa mfano, wanazuoni wa ilmu al-miqat ambao watuambia qul hiya mawaqit, Mwenyezi Mungu atuambia qul hiya mawaqitu linnasi, wameweka ilmu kamil kwamba daraja moja ni dakika 4, ambayo mawaqitu ni matla na matla ndiyo mawaqit. Na ikiwa hadithi ya Kurayb itakuwa ni hadithi basi yatiliwa mushkili, ikiwa imesihi au ikiwa yafaa kutilia nguvu. Ikiwa hadithi ya Kurayb tutaitafuta kwamba yafaa haifai, basi itakuwa hakuna kitu kingine kinachofaa. Walaysa yasihu fil adhhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili, itakuwa hakuna kitu kinachofaa Na kinachosihi wakati ikiwa mchana tutahitaji kuwa tuambiwe dalili ya mchana, huu ni mchana, kisha mtu akwambie nipe dalili kwamba huu ni mchana. Hadithi ya Ibn Abbas ni sahihi na haitaki vitabu, lakini ilipokuwa tumeletewa vitabu vinane, ndio mshangilia wa kwanza akapenda kutoa karari ya Majma'ul Fiqh al-Islami kuonesha wanavyoni 17 waliokubali, si wanane. Kwa hiyo wanazuoni walioko katika karari al-mujtama, karari al-Majma'ul Fiqhi, wazungumza habari ya matali kama tunazozungumza sisi hapa, na sura tutaka kuzungumza mada hii kwa uzuri zaidi, wao wameshaizungumza kiurefu zaidi, hawakujitahidi kama sisi hatujitahidi. Tuzungumza kitu ambacho kwamba kimeshazungumzwa. Kwa hivyo walizungumza wakafikia kwenye suluhisho ni kwamba kila mmoja afuate maslahi yake, na ikiwa kama sura inavyosomeka kwamba Ibn Baz ameirudi fatwa kama hiyo, basi tuoneshwe kama sura tulioonyeshwa kitabu hiki, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, na kusema kwamba faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, mwenye kuhudhuria mwezi. Tukapewa tafsiri kwamba shahida ni kuhudhuria mwezi, si kushuhudia, si kuona. Ni sharti tukubali kwamba tafsiri ya shahida si lazima iwe ni kushuhudia, ni kuhudhuria, kwa sababu shahida ziko nyingi kwenye Qur'ani. Wa shahida shahidun min ahliha, alishuhudia kwa ulimi, na sababu ya kushuhudia ni kwamba aliona kwanza, aliona akahakikisha. Fashahida shahidun min ahliha. Shahida Allahu annahu la ilaha, Mungu hakushuhudia, hakuhudhuria Mungu. Shahida Allahu, alishuhudia, na sababu kushuhudia aliona, ikiwa aliona kwa macho yetu, kwa macho yake, kwa macho sampuli kadha, lakini aliona kisa akashuhudia. Ndipo maana wakati mtu asemapo ashhadu an la ilaha illa Allah, hasemi kwamba nahudhuria, asema nakubali kwa moyo, baada ya kukubali kwa macho na mashikio kuona kile kitu. Kwa hivyo sidhani kwamba kutafuta umoja kwatafutwa lazima eneo fulani likiwa limuona mwezi na sisi tukubali mwezi kama ule tuupokee. Lakini suala, je, itafika wakati Zanzibar ione mwezi, maeneo mengine yakubali kupokea mwezi wa Zanzibar, au ni sisi Zanzibar tupokee miezi yao tukiwa kweli tunataka Uislamu, tunataka umoja? La nu'minu biba'dhi wa nakfuru biba'd. Ni sharti iwe itakuja wakati Zanzibar ukionekana mwezi, basi kila pale ambapo kwamba Ansari Sunna wanahitaji kwamba sisi tutukue mwezi wao na wao kubali kutukua mwezi wetu. Je, ni maakuli hiyo? Hadithi iliyokuja kwamba yaumun tasumun wa yaumun tafturun wa yaumun tadahun wa yaumun tudahun. Yaumun, kuna siku fulani, na nataraji muhadhiri wa mada kama hii hana upungufu wa kuelewa lugha ya Kiarabu kwamba yaumun ni nakira na ni siku yoyote. Kama ilikuja kwa maarifa, basi ingelikuwa ni siku maalumu, watu wote wafunge, watu wote wale, watu wote watinde. Lakini yaumun, siku yoyote kulingana na maslahi yenu, na wale kulingana na maslahi yao, na wale kulingana na maslahi yao.
Jamani, kimya. Hilo nimekataza mzee. Tafadhali.
Kwa hivyo hakuna dharura kwamba ni lazima mwezi ukionekanwa miji fulani iwe na sisi tutafuata miji kama ile, kwa sababu ya Qur'ani na hadithi hatukutoka. Tunazo dalili kadha wa kadha za aima wote wane, kila aima azungumza yeye na ashabi zake kuhusu masala ya matla, lakini itakuwa mimi sikuzungumza Qur'ani wala sikuzungumza hadithi. Kwa hivyo nimezungumza kwenye Qur'ani Qul hiya mawaqitun linnasi. Nimezungumza katika hadithi ya Kurayb ambayo kwamba imeeleweka uzuri na Ibnu Abbasi. Kwa hivyo hizi ndizo hoja zetu. Ulaika abai fajini bimithlihim idha jamaatna ya Jurairu lmajamiu. Nataraji insha Allahu taala nimefahamika uzuri, na Mwenyezi Mungu atuwafikie, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Wassalamu alaikum.
Asante, asante, asante. Muhadhiri wetu wa sasa kwanza alianza kwa kipande cha aya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, kisha ndipo alipojijulisha akasema yeye anaitwa Sheikh Bahasan. Muhadhiri wetu asema yeye ni mzaliwa wa Lamu na amesoma huko huko Lamu Riadha, na sasa asema ni mwalimu katika hapo mahala aliposoma ambapo ni Riyadh. Baada ya kumaliza hivyo, muhadhiri wetu alimuhimidi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa kutumia nahmaduka Allah wa halumma jaraka tunavyojua. Kisha baada yake akasema sisi sote ni ansaru sunna. Muhadhir mchangiaji wetu asema sisi sote ni ansaru sunna. Kisha baada yake akaitoa aya inayosema wayasalunaka anil hilal wayasalunaka anil ahilla, no? Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas. Kisha asema kwamba Mwenyezi vile vile ni kwamba muhadhiri wa kwanza na mchangiaji wa pili amehimiza kwamba tuwe katika Qur'ani na Sunna, na asema na sisi tutakuwa ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna. Akaifasiri hiyo yasalunaka anil ahilla, akasema Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hakusema yasalunaka anil hilal, kwa maana ya kwamba ahilla ni jamu na hilal ni mufradi. Kisha muhadhir akaenda mbele akasema Mwenyezi Mungu akasema hiya mawaqitu linnas, mafuhumi ya mawaqit ni matalia. Lau kwamba yangelikuwa mawaqiti ni kwa maswahaba peke yao, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu angelisema mawaqitu lakum, ndivyo. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ametaka matali yawe ni ya watu wote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amesemaje? Mawaqitu linnas, asema hiyo inatosha. Haya, kisha baada ya kuleta ushahidi huo, hivi mimi na summarize tu akasema turudi katika hadithi ya Mtume, hadithi ya Kurayb. Asema tunapoichukua hadithi ya Kurayb kisha tunamfanya Ibnu Abbasi kana kwamba yeye hakuifahamu, hali ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amemuita Ibnu Abbasi kwamba ni hibrul umma, ani ni mwana wa chuoni wa umma hii, wa umma. Kwa hivyo haitowezekana kwamba Ibnu Abbasi ambaye Mtume kamuita mwana wa chuoni wa ummati Muhammad kisha asifahamu. Kisha akasema muhadhiri kwamba Ibnu Abbasi huyo huyo ameombewa Mungu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume kwa kumwambia Allahumma faqihu fi din. Asema katika hadithi ya Kurayb ile ilipoletwa, imesoma sana hadithi hii bila shaka hapa, alisema Ibnu Abbas kwamba hatutoacha kufunga mpaka tutimize siku ngapi? 30. Muhadhiri wetu Sheikh hapa, Sheikh Bahasan akasema hii ni riwaya sahihi kabisa katika fiqhu sunna. Hii ni riwaya sahihi. Asema na katika fiqhu sunna inakubaliwa matali vile vile, na hiyo matali yamekubaliwa kwa sababu ya hadithi hii ya Mtume ambayo imefahamiwa ni nani? Ni Ibnu Abbas. Kisha Sheikh Muhadhir Sheikh Hasan akasema ajabu ni kwamba tumekuwa tukiziporomosha daraja za wanaovyoni na sasa tumekuwa tunaziporomosha daraja za maswahaba.
Kisha baada yake akasema hadithi hii si athar kama wanavyodai. Athar watu wanaelewa vizuri bila shaka waliosoma fani hizo. Asema kwa nini si athar? Asema hadithi inapokuja kwa lafzi ya amarana au umirna au nahana au nuhina haiwezi kuwa ni athar. Sisi tumefahamiana zote. Hadithi inapokuja kwa lafzi ima ya amarana inakuwa ni kwa nini hiyo maalum hii, sivyo? Umirna inakuwa kwa nini hiyo majhuli, nahana na nuhina. Asema hiyo haiwezi kuwa ni athar. Asema kwa mujibu wa hadithi hii hakuna haja tena kufanya bahthi ya aqwali ulama, kwa sababu Ibn Abbasi yeye amefahamu matla yeye na maswahaba walifahamu matla kama ambavyo sisi tumefahamu matla. Anasema yeye, asema tukilikubali hili haina haja kuhudhurisha vitabu vinane na zaidi ya vitabu vinane. Nimefahamiana zuri. Asema kwa sababu mawaqit ni jamu ya miqat, lakini tukielezwa hija, asema hija Mwenyezi Mungu katika aya akaileta kwa mufrad ni haji. Asema na ile dhamiri ya hiya inarudi katika miqati. Kisha baada yake akaeleza katikati mashairi mengi, kisha baada yake ndo akatoa ushahidi, kama sikosei huko katika Zamakhshari yasema inna qaumi tajamma'u wa biqatli tahaddathu la ubali bijam'ihim kullu jam'in muannathu, au sivyo? Haya, asema kwa hivyo hatuna budi sisi tusome fani ya miqat kwa sababu imeashiriwa. Kisha Shekhe Bahasan akaendelea kueleza aya za kwamba isharat zinazoonyesha kwamba sisi tusome Mwenyezi Mungu alizotuambia, akatoa aya famshu fi manakibiha, akatoa ma'allamnahu shay'an wa halumma jara. Asema tukifahamu hivi ni kwamba lazima inatubidi tusome fani ya miqat, kwa sababu miqati ndio inayopelekea katika kuelewa nini, kuelewa maswali. Na akasema na fiqhu sunna, akarejea tena mara pili akasema, amesema katika kitabu hicho ambacho hapa kimehudhurishwa, ambalo neno hili ya kusema sema hadha huwa almushahad wa yattafiqu ma'a alwaqi, ndivyo sivyo? Haya, hiyo ni fiqhu sunna. Asema katika miqati kuna vitu vingi hapa katika hadhara hatuwezi kueleza kwa sababu ni mambo ya kielimu. Kuna khatul istiwai, kuna ardhi, kuna nini, kuna nini. Kisha akasema kwa mfano daraja moja ni dakika 4 haluma jara. Asema anamalizia kwamba miqati ambayo imetajwa katika Qur'ani mawaqit ndiyo matla na matla ndiyo mawaqit. Asema idha kana, ikiwa hadithi ya Kurayb haikusihi, sidhani kwamba kuna kitu kingine tena kitasihi, kwa sababu ikiwa mtu anahitajia kueleza hili ni jua, basi tena haina haja dalili ya sema kitu kama jua, hakina haja ya kuelezwa hili ni jua, kwa sababu jambo lake liko wazi. Asema hapa hatujitahidi hapa, asema katika hadhara hii Sheikh Bahasan ambaye ni mwalimu huko Riyadh asema hapa katika majlisi hii hatujitahidi kwa sababu waliojitahidi wameshajitahidi. Kwa hivyo asema mpaka kilipopatikana zile fatwa za majmaa zile, ni kwamba watu wamekaa wakatefua na wakafanya bahthi hizi na zile, ndio wakaangukia katika neno kama lile. Kisha akasema ikiwa kuna watu waliosema kwamba Ibn Baz ambaye yumo ndani ya kitabu kile ametajwa ni mmoja katika walioshiriki, ameirudi kauli yake, basi asema na atuhudhurishie mtu kitabu hicho. Tumefahamiana vizuri. Kama Ibn Baz ameikataa kauli ile, afanye nini? Ahudhurishe kitabu hicho, kwa sababu kama anavyosema watu wa usulul fiqh, haya hakusema yeye, kunyamaza ni huja, au sivyo? Kisha baada yake akasema msemaji wa kwanza ameeleza neno shahida, asema lakini shahida alivyoifasiri sawa, lakini katika Qur'ani shahida ina maana nyingi kabisa. Akatoa ushahidi mwingi, wa shahida shahidu min ahliha, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. Asema sidhani kwamba hapa pazengewa patafutwa, asema hadhani kwamba hapa panatafutwa umoja, lakini kunatafutwa mji fulani Kwamba umeonekana mwezi na sisi tufunge miji yote, lakini halisawiriki kwamba sisi utaonekana mwezi hapa kisha baada yake miji fulani nayo ifunge. Ndivyo sivyo? Kwa hivyo akaeleza aya Mwenyezi Mungu, nakfuru bibadhi na nu'minu bibadhi wa nakfuru bibadhi. Kisha baada yake Sheikh Bahasan akaielezea hadithi ile yaumu, akaelezea yaumu ilivyo na kira sijui nini, nasema na mzungumzaji si kwamba ni mchache wa kuelewa hivyo hadithi hiyo jinsi ilivyo. Kwa hivyo asema mzungumzaji ametaka katika tuzungumze katika Qur'ani, na bahati hatukutoka katika Qur'ani, tumezungumzia katika Qur'ani na tumemalizia katika sunna ya mwenyewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Bismillah. Bwana Ustadhi, jieleze wapi unatoka na umesoma wapi nini nini, ili kisha baada yake tuweze kujua. Bismillah.
Bismillah. Na ningependa nipate na choki pengine na blackboard, ingekuwa zuri zaidi, ingekuwa zuri zaidi.
Upate na chake, basi mambo ni makubwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Lakini ngoja kwanza. Kwa hivyo hiyo chake unaitaka sasa au baadaye?
Tukiweza kuipata hivi sasa ingekuwa ni uzuri, manake itakuwa ni katika contribution ya hii ni discussion tunayoifanya, na blackboard ikipatikana.
Ngoja kwanza basi, usiseme lolote kwanza mpaka ipatikane vitu hivi. Nimesema tokea mwanzo kwamba sababu ninaelewa haya masala jinsi yanavyokwenda, kwa sababu alikuwa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu salati wassalam ala sayyidina wa maulana Muhammad khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-kiram al-muntajabin. Amma ba'd. Nawashukuru wale ambao kwamba walionitangulia kusimama mahali kama hapa na kuzungumza, ambao kwamba wametupa mawazo mengi na fikra nyingi za kuweza na sisi kuzungumzia maudhui kama haya. Na maudhui kama haya ya mwezi yangetakikana kila mapote ya Kiislamu, madhahibu ya Kiislamu yaweko mahali kama hapa, nao wawe nayo contribution katika maudhui kama haya. Na ni lazima tuseme kwa itiraf ya kwamba Sheikh Hamad Al-Khalili Oman anao muhadhara mzuri sana juu ya maudhui kama haya, ambao kwamba ameweza kuzunguka juu ya madhahibu yote ya Kiislamu ameyaeleza. Maanake si maudhui ya mizoanda leo, ni maudhui yako siku zote yazungumzwa, na yote haya yazungumzwao yamewahi kuzungumzwa, na bila shaka tofauti ni zile zile baina ambao kwamba wako upande huu na ambao kwamba washikilia upande mwingine. Lakini hizi ikhtilaf ziliyoko ni kama rais mwenyewe alivyosema, zisitupelekee kwenye tafrika sisi Waislamu. Iwe hii ikhtilaf ni ile iitwao ikhtilafu ummati rahma, na tatizo tulionalo sisi Na siku zote tabia yetu ni ile kwamba tunazo mafhum khati, wrong concept. Twadhania kwamba ile ikhtilafu ummati ni huu mgongano, ni hii tafarruq, ni hii tanazul, twaitukulia kwa ndio ikhtilafu ya umma. Na Imamu Sadiq akamjibu, amemuuliza akamwambia, sadaqa Rasulullah wa akhtau, kwamba Mtume aliposema amesema sawa sawa, lakini hao waliofahamikiwa wamefahamikiwa kimakosa. Ni vipi? Imamu Sadiq kamweleza kwamba ikhtilaf ni ikhtalafa ila, na katika lugha ya Kiarabu inapotumika ikhtalafa ila ni kwamba ni kuwaendea, yani umma wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanapokuwa wao watawaendea wanazuoni, wasome kwa wanazuoni, wawasikilize wanazuoni, wapate faida kwa wanazuoni, ndipo rahma inapopatikana. Ndio ikhtilafu ummati ila ulamai rahma, si ikhtilafu ya mgongano. Na hili ndilo lengo lilokuwa la mkutano kama huu. Bila shaka mkutano wote huu umesisitizwa ya kwamba sisi tuzungumze kwa kushikamana ndani ya mfumo wa kitabu na sunna, na ni jambo zuri sana, na hii ndio mwito wa Waislamu wote, madhehebu yote ya Kiislamu yote yazungumzia jambo hili hili, kitab na sunna, na kila mmoja aamini alkitab wa sunna. Lakini ikiweko ikhtilaf huwa ni ikhtilaf ya mafhum ya ile concept, ndio ikhtilaf yapatikana, si ikhtilaf juu ya kile kitab wala juu ya ile sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa mfano, ni lazima hapa sisi wenyewe tu tuna i'tiraf tunapozungumza juu ya kitabu Qur'an au tunapozungumza juu ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au hadithi kama lugha yetu tuifahamuo, ni kwamba hakuna mmoja yoyote katika sisi aitwao katika mustalah ya Kiislamu, katika sisi tulipo wakati huu tulioko sasa, kwamba ni mufassir ikiwa tuzungumzapo juu ya Qur'ani, au kwamba yeye ni muhaddith tuwapo sisi twazungumza juu ya sunna. Sisi hapa tulioko hatuitwi ni mufassirin au ni muhadithin. Bila shaka katika tarikhi yetu ya Kiislamu ilikuweko tabaka ya mufassirina na tabaka za muhadithina zilikuweko, lakini wakati huu tuliofika hatuna mufassir wala muhadith. Hapa tuliopo sisi ni kueleza wale mufassirina wanasema nini au wale muhadithina watueleza nini. Si sisi kuinuka tukawa tutagongana huku na huku tunapozungumzia aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Na hili ndilo jambo zuri sana kwamba hata lugha fulani zilizotumika katika hapa muhadhara Pengine ni za kukejeliana, ni za kuchochezana. Lugha kama zile zitapungua inshallah katika zikao zitakazokuja za mbeleni, tuwe hatutozitumia lugha kama zile, sababu muhadhara kama huu haukuja ni ushindani au kuwekeana challenge, ni kuja kuzingewa namna ya kufahamikiana sisi kwa sisi Waislamu katika jambo kama hili ambalo kwamba tuna mgorogano. Tusemapo ya kwamba hakuna muhadith au mufassir, na kwamba sisi kazi yetu ni kuangalia kitabu hili, alim huyu, mufassir huyu au muhadith huyu amesema nini, na tukawafuata wale waliosherehi, walioieleza, waliofahamikiwa, na tukakaa tukawaambia tu watu kwamba alim fulani amesema hivi hivi, muhadith fulani amesema hivi, mufassir fulani amesema hivi, waqudhiya al-amr. Ndio zipimo zetu sisi. Sisi mfano wetu ni kama yule mgonjwa anaokwenda hospitali. Yule mgonjwa ana ugonjwa wake fulani, amtafuta tabibu, daktari amtibu ugonjwa kama yule, lakini yeye huwa hamjui ni daktari gani katika hawa madaktari walioko hospitali ambao kwamba ndiye daktari hodari, ndiye daktari bora, ndiye nini, ndiye nini, ndiye nini. Lakini kubwa huwa akiwashauri pengine wale wafanyikazi wa hospitali, manasi, medical assistant, na kueleza mimi ugonjwa kama huu ni muone daktari gani, na yule huwa akimwambia kamuone yule au muone yule. Na pengine hata ule wakati wa kumtafuta yule nasi wa kumuuliza au yule medical assistant wa kumuuliza, huwa yeye hana kipimo cha elimu, sababu yeye hana takhasus na ile tiba, bali pengine huwa amemwangalia ni sura zake tu zimempendeza, ni kivazi chake kimempendeza, haia fulani imempendeza, yule ndiye akamwendea akamuuliza, na yule ndiye akampeleka. Na endapo kwa daktari, daktari aandikapo ripoti yake, medical sheet yake alipompa, yanenda yule bwana apewao kuisoma haisomi, wala hawezi kuifahamu imeandikwa kitu gani, na akiulizwa atasema hizi ni hati za madaktari, hazisomeki. Lakini ampapo yule nasi akiona tu hawezi kufahamu ni kitu gani cha takikanwa hapa, kwa sababu yule anayo takhasus ya jambo kama hili. Ndio hivyo tusemapo sisi tunapoizungumza Qur'ani au tunapozungumza Sunna, tujue kwamba si sisi muhadithin wala si sisi mufassirin, ima sisi ni kuwafuata wale mufassirina na wale muhadithin wamesema jambo gani katika aya hii au kama hapa, na wale wanazo wenyewe ndia zao ya zile takhasusi zao. Na hapa ndipo inapokuja kazi ya mafhumu. Ima mafhumu yakawa mafhumu ya kisawasawa, ile concept ikawa ni right, au ikawa ni mafhumu ya kimakosa, ni mafhumu khati, ni wrong concept. Huwa namna hii. Na wakati kama huo mgogano tunaogongana wetu sisi itakuwa ni kama yule shair. Tunajua ilikuwa wakati fulani group fulani ikiitwa Jamaatu Taqrib baina almadhahib alislamia, na walikuwa wana gazeti wakilitoa wakilita Risalatu Taqrib, yule asema ma zala qawluhum fi nahwi yu'jibuni hatta atau bikalami turki warumi fa'lun fa'ulun wa maf'ulun wa mufta'ilun hadha la'amri kalamun ghayru mafhumi.
Hapa kuna kitu kimekataliwa na baadhi ya muhadhirin kwamba ndani ya Qur'ani hakuna matla'i shams, matla' al-qamar, ma'dhiratan, hakuna matla' al-qamar ndani ya Qur'ani. Kila lafdhi ya matla' kwamba ni mudhaf na qamar hakuna, ya kwamba Qur'an imetumia ni matla' shams na ikizidi itatumia ni matla' al-fajr. Sahih, hatuna ndani ya Qur'ani, hakuna aya. Lakini tushikiliapo hilo hilo lafdhi, tutashikilia ile rai isemayo ndani ya Qur'ani hakuna majazi. Na haya ni maudhui mbali ambayo kwamba pengine ingekuweko muhadhara au semina nyingine ya kuzungumza iko majazi ndani ya Qur'ani au hakuna majazi. Lakini tuliapo vile vile katika hiyo matla alfajri namna ilivyosherehewa ile matla alfajri kwamba ni shamsi ni nini nini, itakuja ile ile kazi ya majazi na tawili zimeingia mpaka ipate ile alfajri iwe yatukuana na ile shamsi, namna ilivyoelezwa katika muhadhara hapa. Lakini Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, si lugha nyingineyo, na Qur'ani yakubali istilahi ya Kiarabu. Ikiweko lugha ya Kiarabu yakubali talaati shamsu, vile vile lugha ya Kiarabu inakubali talaa albadru alaina, inakubali ikiwa ni masala ya zile kalimati, kilma hiki chaweza kupatikwa hapa au hakipatikwi hapa. Na wakati huo huo tunapozungumza juu ya ile kilma cha matla, huwa ni ile wanaoita wanazuoni wa Kiarabu kwamba ni masdar mimi, na masdar mimi huwa ina maana ya dharfia na inahtamili wakati mwingine kuwa ni dharfu zaman au ni dharfu makan. Haya ni masala ya kinahu, pengine sio maudhui, lakini huwa lazima tuingilie katika darasa hili. Na inapokuwa matla shams tukiitukulia ni makania, itatupa tatizo. Sijui wanazuoni wa geography watatueleza nini, na ikiwa sababu Qur'ani yatukubaliana na ilmu alhay'a, tuzungumze, tuisome aya imesoma juu ya ardh, juu ya aflak, la ikikubaliwa ni zamania, basi hapo ndio tutapokuja na pale matlia shamsi iliyoko ndani ya surati al-Kahfi na matlia al-fajri iliyoko katika surati al-Qadr. Tatizo lingine kubwa limeetwa na muhadhara alionitangulia hapa, akaisoma aya iliyoko ndani ya surati al-Baqara, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas walhajj, na inatupa mafhumi mengi sisi tuliopo mahali kama hapa tunapoipata kilima cha mawaqit na tunapoiona linnas na kisha tunapoona ile atfu pekee ikawekwa walhaji.
Na nafikiri ule alotutangulia hapa amelieleza jambo kama hili, lakini imetupa wazo nzuri zaidi juu ya maudhui kama haya. Sasa sisi tuje juu ya kwamba huu mwezi, hili jua, hii ardhi, zote hizi ni makhluqatullah, hatuna shaka nazo. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza ya kwamba si inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa qadarna fa ni'mal qadirun, ya kwamba hizi zote hizi zaenda kwa vipimo, na kipimo ni lazima ni kazi ya hisabu, si kwamba ni vitu yalla potelea mbali zimeumbwa haya, lakini zote khalaqnahu biqadar, chochote kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Na hapa tutakapokuitukua aya hii tukufu izungumzao khalaqnahu biqadar, tukiutia mwezi, tukilitia jua, tukiitia hii ardhi, tukizitia sayari nyinginezo, tutakuja vile vile tutapata tatizo hili linalozungumzwa leo, tatizo la miqat la ru'ya. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa aya tukufu yaeleza faman shahida minkum shahr, ambapo kwamba imeweza muhadhiri wa kwanza akaeleza shahida ni kwa maana ya hudhur, muhadhiri wa pili akaambia la, shahida ina maana ya raa, ina maana ya alima, ina maana nyinginezo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndipo akaja akatubainia zaidi ya kwamba sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Na Mtume anapokariri kilma cha ru'ya, hii hapa ni kazi nyingineyo ya kiilmu, manake itakuwa ni tatizo la ru'yatil hilal sasa. Na iwapo ni ru'ya, kuna kanuni ya kiphysics juu ya ru'ya, na itakuweko vile vile kanuni ya geography juu ya ru'ya, na vile vile itakuweko kanuni ya trigonometric ya hisabi muthalathat juu ya ru'ya. Na hapo ndipo nitaiomba kwamba anipatie chaki sutu. Taban tukubali kwamba kanuni ya ru'ya ni kwamba nuru yapiga kwenye point, yarejesha kwenye mato, ndipo inapopatikana kuonekana. Wa ila ikiwa nuru hakuna, hakuonekana. Na lao tukichukua jito ni kama hili tu, tuitukua hili ni muthallath, hii ni point, tuitukua namna hii. Taban kila tuliposomeshwa physics ni masala basit haya yajulikana, point A, B, C, hili na D na hili E. Masala basit ya kiphysics. Sasa tunapokuja juu ya hizi vitu vitatu vinavyokusanyikana, basi jua hizi jismu la jua hili Bila shaka tuzijua hizi tunazopitia zote hizi mpaka mwisho, mpaka tuipatapo ardhi, sayarati zote zile mpaka tuifikiapo sayari ya ardhi. Tuipatapo sayari ya ardhi katika pointi yoyote, haya, na tuitukulia ardhi ni hii, tunajua kwamba haikubali ardhi katika sayari kwenye mihari yake kwamba itaketi mustaqim namna hii, sote twaijua fulani, badala ya kwamba litaketi namna hii, iko namna hii. Na ndivyo tukazipata wakati fulani kutbi fulani, pole fulani ikawa mtana ni mrefu kwa miezi, na kutbi fulani ikawa usiku ni mrefu si kwa siku tu, kwa miezi. Ni kwa sababu haiko sawa sawa. Hapa tunapoitukua ito katika kuangalia sasa, ni masala, maana si masala ya taaqidi, haya ni masala kila mtu aweza kuyafahamu, na akiliharikisha bongo lake ufupi aweza kufahamu. Ndipo tutapokungiliwa inapokuwa hii ni khatu listiwai, ni ya madari, ni ya madar, kuutapilia huu mwezi kwenda kuutazama mwezi sasa, na ile reflection itakayokupatikana kutoka kwa mwezi ifikie ito upate kuonekanwa mwezi. Kanuni ya kihisabu ya trigonometric wala kanuni ya elimu ya kijiography hapo haikubali kwamba huu mwezi ukionekana katika pointi hii ya kwamba uonekane mpaka pointi hii au pointi hii au uthubutu kote, haikubali kabisa ya kwamba zero to infinity, haikubali hivyo wala haitukubali hivyo, hakuna. Ni masala ya kiilmu, na Qur'ani haipingani ya kwamba sisi ilmu, sababu inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kuna vipimo. Sasa sisi tunapowalazimisha, mimi siangilii masala ya ulama, taban maulama wenyewe wameyazungumza masala hayo, lakini tutakuwa vile vile tumejifanya ile ijhaf twaifanya sasa, na ile yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra itakuweko wapi? Na vipi itakuweko ya watu walioko katika khati ya Bering kule 180 na watu walioko khati ya zero ya Greenwich, uambie huku wawe wao hawakuona, ikiwa hawakufunga siku kama hii wao, iwapo hawa watu huku wameuona wamefunga, watakuwa hawa wana siku wamekula katika Ramadhani hawa, na wanakosa gani jamaa kwamba wamekula katika Ramadhani watu walioko katika area hizi? Kwa sababu hawakuona. Na kula Ramadhani ni jarima. Ni lazima mambo kama haya yachunguzwe, ya kwamba kila mtu pale alipowekwa na Mwenyezi Mungu aipate ile haki yake, asipate dhulma, asipate jarima la kumuumiza ndani ya moyo, kwamba mtu nimehisi mimi nimekula katika Ramadhani au mimi nimefunga siku ya Idi, ambazo kwamba zote mbili ni haramu kisharia. Nasema vile vile kifiqhi, na watia wenyewe wanazuoni wa fiqhi waliosimama hapa waliozungumza hadithi na watia wenyewe wazungumza, lakini sisi tuzungumza hiki upande wa kielimu tu, ambayo kwamba ni science na Qur'an saa zote yatulazimisha tukizisoma aya za Qur'ani tupeleleze juu ya vitu kama hizi. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli, mwisho waja'alna ash-shamsa wal qamara da'ibain famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Zote Mwenyezi Mungu hakutuwekea sisi ma ja'ala alaykum fi dini min haraj. Hii ni nukta na nikipenda tuizungumze tufanikiwe.
Ile conclusion itakayokufika ni mwenyewe. Na kwa hivi ndipo napokuja juu ya ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoieleza na iliposoma hadithi kama ile, na nimashukuru kwamba hadithi kama ile imeletwa. Saumukum yauma tasumuna fihi, lakini hadithi namna hivi ikiwa sikukosea, katika lugha ya Kiarabu kuna bab makhsusi ya jumal, ndio inavyosema inna alhurufa wadhurufa waljumal idha talat mawsulaha fahiya alwusal wa hunna halun ba'da ta'rifin hasal wa ba'da dhi tankiri na'tun lam yazal. Hizi masala ya kilugha. Sadaqa Rasulullah, na yeye ndiye afsahu alarab. Mtume asemapo saumukum, hii ni bila shaka ni jumla ya maarifa, bila shaka tuijua. Lakini yauma tasumuna fihi, yaum imekuwa ni jumla ina nakira, mubtada ni maarifa, khabari yake ni nakira, ni lazima. Idhan ikiwa hii ni yaum ni dharfia, imekuwa ndiyo khabari, hii ni mubtada saumukum, hii ni tasumuna fihi imekuwa ni nat. Ndio hilo hilo linapokuja kuthubutisha ya kwamba ni wale wafungao ni ile siku waifungayo, ya kwamba kila mahala wawe wanayo mwezi wao wanao, kwa kufuata zile kazi ya hisabu. Hisabu si kwamba tukisema ukiona Unguja hutauona Dar es Salaam wala wapi. Mantika ile nukta ruya, hii ni trigonometry muthalath ya kuona iko manatiq fulani, ukiweko mahala fulani, eneo fulani waweza kuonekana, hata ikiweko ni ghamaim, ni ghamaim aridhi tu. Mutanisameh, aliambiwa nijiarifishe mwenyewe, lakini sikupata fursa mwanzo kujizungumza kwa haraka kusema. Mimi naitwa Ahmad Khatib, ni Mkenya, nimesoma Kenya na nimesoma mahali penginepo, pamojapo ni hapa Unguja nimesoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, bismillahi rahmani rahim. Anajiarif bila shaka sito, kwa sababu wakati umekwenda sana, kwa hivyo sitochukua briefing sana, isipokuwa kwanza mchangiaji wetu wa sasa amewashukuru waliotangulia katika hadhara hii, akapendelea kwamba madhahibi ya Kiislamu yangelikuwa na majlisi kama hii, na akamtaja mufti wa Oman kwamba masala kama haya vile vile kwanza vidole visinyanyuke, kwa sababu tokea hapo nitachagua upande huu. Tumefahamiana zuri eh? Akaeleza kwamba Ahmad Khalil ambaye ni mufti wa Oman, masala haya ameyazungumza sana, na akasema ikhtilafu haifai kutupeleka katika kufarikiana kama alivyosema rais hapa. Kwa hivyo iwe ikhtilafu ni rehma, lakini sisi mafhumu yetu ni khafi. Akaeleza habari ya Imam Jaafar kwamba yeye alipoelezea kuhusu ikhtilafu akasema, ikiwa ikhtilafu ya umma wangu ni rahma, hivyo ni kwamba ikhtilafu ya ulamai kwangu itakuwa nini? Itakuwa ni nikma. Yeye Imam Jaafar akasema amesema Mtume, lakini amesema kweli Mtume, lakini watu wamefanya nini? Wamekosea. Asema maana ya ikhtilafu ni ikhtalafa ila, hivi ndivyo ustadhi alivyotueleza, kwa maana ya kwamba nenda kwa fulani, anenda kwa mwana wa chuoni. Kisha mchangiaji wetu asema sisi sio wahadith wala sisi sio wafasiri. Kwa hivyo katika makamu yetu ni kuzitaka nafsi zetu kuziuliza wanasemaje muhadithuna au mufassirun. Kisha muhadhir vile vile akasema muhadhara huu haukusudiwa kuchallenge watu, bali inatakiwa mafhumi kati yetu. Kisha baada yake akataja hali ya mgonjwa, hali hiyo imerefuka sana. Kisha baada yake muhadhir akatuambia mchangiaji wetu sasa kwamba wahadhiri waliopita walikanusha neno la matla, matlaul qamar, walisema matla iliyoko ni matlau shams na matlau lfajri. Asema tukikubali kwamba hakuna kilima matlau lqamar, itabidi vile vile tuseme kwamba katika Qur'ani hakuna neno majazi. Asema hayo ni maneno marefu. Kisha akasema mchangiaji wetu kwamba Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Basi ikiswihi kwamba kumetamkwa katika lugha ya Kiarabu talaati shamsu, vile vile ipo talaa albadru. Kisha baada yake akasema neno matla hiyo ni masdar mimi, na masdar mimi ina maana ya udharfia, vile vile inawezekana kuwa ni ina udharfu makan au dharfu zaman. Pakasema yaliyosemwa, kisha baada yake kukaingiliwa katika bao, likachorwa bao. Basi kisha baada yake naona msemaji akasema, akazidi kueleza ile hadithi saumukum, kueleza kwamba saumu ni maarifa na jumla inayokuja ambayo ni habari ni nini, ni nakira, kwamba hii inaonyesha kila watu wana maono yao, na katika vipimo vyake vya kiutaalamu wa kijiography na nini, amesema inaonyesha kwamba kila watu wana maono yao. Hiyo. Kisha baada yake akasema Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu jalla jalalu anawapendelea ninyi wepesi na hawapendelee ninyi nini uzito. Kwa mulakhas ni kwamba kila matali yako na kwamba kila watu wafunge kwa mujibu wa nini, wa matlaa yao. Hivyo ndivyo alivyomaliza kwa mukhtasari. Bismillah.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Hawagawanyiki.
Kwa vile muda ni mdogo, inshallah nitazungumza kwa haraka haraka nipate kufahamiana. Kwanza kabisa nilikuwa nataka kurejea kuhusu hadithi iliyotumika hapa kuonyesha kwamba sisi tunaweza kuendelea na ikhtilafu zetu. Pakatamkwa hadithi inayosema ikhtilafu ummati rahma. Hadithi hii imetajwa kwenye vitabu kwamba ni dhaifu, na namnukuu hapa Sheikh Muhammad Nasir Albani anasema anna alhadith la yasihu, hadithi hii wala si sahihi, bal huwa batil wala la asla lahu, ni batil wala haina asili. Qala al-Allama as-Subki, anasema Muhammad Nasir Albani, Allama as-Subki anasema lam aqif lahu ala sanadin sahih, hakuna sanadi yoyote niliyoiona inahusu hadithi hii ikhtilafu ummati rahma, wala dhaif, wala sanadi yenyewe ikawa dhaifu, wala maudhui, hata ikawa hadithi maudhui, basi hii si hadithi, si hadithi. Kwa hiyo si maneno ya Mtume kabisa. Na kwa hiyo mtu akija kuzungumza hapa aseme tu ikhtilafu ummati rahma ni maneno yake, lakini maneno ya Mtume hayatambulikani kwa wanazuoni wa hadithi. Hii inaingia pamoja na grupu ya zile hadithi zinazotumika sana, ikhtilafu ashabi lakum rahma wa ashabu kanujumi fabiayihim iqtadaytum ihtadaytum. Hizi hadithi ni dhaifu, na unaotaka kufanya marejeo ni kitabu hichi hapa, Sifatu Salati Nabii min at-takbir ila at-taslim. Alafu tukiendelea kwa upande wa aya iliyotolewa na ndugu zetu hapa waliotangulia, yasalunaka, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. Ama hakika aya hii tafsiri yake ni dhahiri katika vitabu vyote vya tafsiri kwamba walikuwa Makureishi wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma balu lahilla, vipi hii miezi kwamba leo mdogo kesho mkubwa, mara umekuwa mkamilifu, mara umepungua, mara umekuwa mdogo, hebu tufahamishe. Ndio maana ikaja jamu ya alahilla kwa sababu ya ile miezi kutofautiana tofautiana. Na Mwenyezi Mungu ndio akamwambia Mtume, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu tofauti za miezi kuwa mdogo mkubwa mdogo mkubwa. Hii basi waambie kwamba qul hiya mawaqitu linnas, waambie kwamba hiyo ni kwa ajili ya kujua nyakati zao watu. Ama kama mtu anataka kutumia ahilla kwa sababu kaiona jamu, atie fikra yake tu, sio kurejea kwenye sababu nuzuli aya. Tungelimuomba atupe tafsiri moja au mwanazuoni mmoja mfasiri aliyotafsiri ahilla kuonyesha kwamba hii inakusudiwa ni matali ya qamar.
Atuletee tafsiri moja iliyopita kwamba la ahilla ni mataliul qamar. Kwa hiyo mambo ya tafsiri za aya na hadithi si vizuri mtu kutia rai yake. Ndio maana akasema mshairi, tarju najata walam tasluk masalikaha fa inna safinata la tajri ala alyabas. Unataka kufuata njia, unataka kujiingiza katika mambo ambayo wewe huyajui, basi ufahamu kwamba safina, meli haipiti katika nchi kavu, fuata zile njia zake. Unataka kuelewa Qur'ani kutafsiri, rejea katika asida zake na nusus zake. Usitafsiri kwa kutumia rai zako au kulazimisha lile unalotaka uelewe. Kwa namna hiyo tunaweza tukaingia katika mahala pagumu sana. Halafu mawaqitu linnas, mawaqitu linnas haihusiani kabisa na matali. Mawaqitu linnas alivyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam na mufasirina walivyosema ni kwamba ni nyakati kwa watu namna gani? Ni kwamba leo inajulikana kwamba mwezi umeingia kizani, kwa hiyo watu wanakwenda kuvua vibua. Leo mwezi umetoka nje, hakuna vibua. Leo mwezi una fulani wanakwenda kugema, wanaenda kugema pombe nini pombe kule kwenye mnazi.